Habari ya hili daraja karavati ilikuwa nalalamikia muda mwingi sana, kwa sababu nakumbuka siku moja niliona pale bango pale Mwembeni Makongondera liliwekwa na mtendaji wa kijiji cha Makongondera. Nilivyolisoma likahusu kwamba nafasi kwamba kijiji chako kama kina shida barabara, maji, unaweza kupiga simu. Nikapiga simu siku moja, nikapiga simu halmashauri, wakapokea TARURA, nikawaelekeza mimi naongea nikiwa Makongondera, naitwa Juma Mazoea, kuhusu habari ya barabara kutoka Makongondera kwenda Michiga. Barabara yetu ni mbovu sana, hususan kwenye nafasi ya daraja hili hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kufikia upeo, kwa sababu nilikuwa napata shida sana kuhusu habari ya gari. Ilikuwa zunguka pale gari ya abiria, tukizunguka Changwale, Chigweje, nauli yake ilikuwa 2000. Kwa hiyo kufikia upeo nashukuru sana, sikutarajia kwamba itafikia stage hii hapa. Leo gari inapita huku nauli shilingi 1000.
Nashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutujali wananchi wao kuja kututengenezea daraja la Nalingwenya ambalo lilikuwa na usumbufu wa kupita watu kutoka Michiga kwenda Makongondera. Lazima tulikuwa na tuweke kivuko hapa, watu wa baba wanasimama kutuchukua sisi kama akina mama, kutuvushia kwa upande wa pili, kutuwekea daraja yenye muonekano, yenye mvuto. Sisi kama wananchi wa Michiga tunashukuru sana.
Na nasema nashukuru kwa serikali imeweza kututengenezea kivuko chetu cha daraja. Kimsingi kwamba ilikuwa tunapata shida sana wananchi wakati tunatoka upande wa kijiji kimoja kwenda kwenye maeneo yetu ya uzalishaji kama shambani. Wakati wa vipindi vya mvua ilikuwa ikinyesha sana, basi daraja ilikuwa ina float maji mengi, tunashindwa kuvuka. Maji yalikuwa yanachukua muda wa masaa kama 6 bado hayajakatika. Kwa hiyo nakuta kama ulitoka mapema nyumbani kwenda shambani kuendeleza shughuli za kilimo, unarudi kwa sababu ya kushindikana kuvuka kwa ubovu wa tatizo la barabara na daraja jinsi ya kutokuwepo kwenye eneo hili. TARURA imeweza kutusaidia vya kutosha kuweza kujenga daraja hili. Sasa hivi tunanufaika, wakulima, wananchi, tunavuka kwa hali ya urahisi zaidi kutoka upande huu kwenda kwenye maeneo yetu ya uzalishaji kama mashambani. Lakini si tu kwa wakulima peke yake, si hili daraja linaweza kuvukisha. Kuna wanafunzi ambao wanasoma shule za sekondari wanatoka kijiji jirani kuja kwenye eneo la kata yao kwa ajili ya masomo, nao pia ilikuwa inasababisha wachelewe kuvuka, aidha wanarudi kwa sababu ya kukosa kuvuka kwa ajili ya maji ambayo yalikuwa yanajaa kwenye hili daraja.
Tumefika kwenye eneo hili ambapo pamejengwa hili daraja. Kwa kweli hapa alikuwa na usumbufu mkubwa sana. Ilikuwa ikinyesha mvua tu hapa pitiki, hata kwa pikipiki, hata kwa miguu, kuna utope sana. Kulikuwa na matope sana. Kwa hiyo baada ya kuja kujengwa hili daraja, sasa hivi anapitika, na nashukuru sana serikali kwa kututengenezea daraja zuri kama hili. Na cha kufurahisha sana kwa sababu wameweka mitaro mikubwa ya kupitisha maji pembeni, basi haitaathiri mapema daraja letu. Kwa hiyo nashukuru sana serikali.